الحمد لله. الحمد لله الذي كان بعباده خبيرا بصيرا، وتبارك الذي جعل في السماء بروجا وجعل فيها سراجا وقمرا منيرا، وهو الذي جعل الليل والنهار خلفة لمن أراد أن يذكر أو أراد شكورا. والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على البشير النذير الهادي إلى صراط مستقيم، وإنك لتهدي إلى صراط مستقيم، نبينا وحبيبنا ومعلمنا وقدوتنا محمد بن عبد الله، وعلى آله وصحبه ومن والاه والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الجزاء. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. أما بعد، فإن أحسن الكلام كلام الله، وخير الهدى هدى رسول الله، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أجارني الله وإياكم من البدع والضلال والنار. يقول الحق تبارك وتعالى: إن عدة الشهور عند الله 12 شهرا في كتاب الله يوم خلق السماوات والأرض منها 4 حرم، ذلك الدين القيم فلا تظلموا فيهن أنفسكم وقاتلوا المشركين كافة كما يقاتلونكم كافة واعلموا أن الله مع المتقين. إنما النسيء زيادة في الكفر يضل به الذين كفروا يحلونه عاما ويحرمونه عاما ليواطئوا عدة ما حرم الله فيحلوا ما حرم الله زين لهم سوء أعمالهم. الآيات. Ndugu zangu katika imani, nirudie tena kukuhusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu juu ya kumcha Allah tabaraka wa taala. Hakika ucha Mungu ndio jambo ambalo tumehimizwa sana tujipambe nalo, kwa kuwa ndiyo mambo ambayo yatakuwa na faida siku ya hisabu mbele ya Allah azza wa jalla. Watazawwadu fa inna khayra zadi taqwa wattaquni ya ulil albab. Ayuha almuslimuna ibadallah, wa nahnu fi shahri llahi almuharram. Ndugu zangu katika iman, tukiwa tuko ndani ya mwezi wa Al-Muharram, ni mwezi ambao tuna mengi ya kuzungumza na kujifunza, lakini kubwa ni hijra ya Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Leo si mara ya kwanza tena juu ya mimbari hii kuizungumzia hijra ya Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam, na huenda haitakuwa mara ya mwisho, kwa sababu tunayo mengi ya kujifunza kwenye safari hii ya kihistoria ya Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Miaka imepita, lakini bado tukizungumzia hijra tunapata mengi ya kujifunza, tunapata maelekezo na mafundisho kwenye sira na tarehe ya Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam, kwani hakika Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam kila kitu katika maisha yake ni funzo, kila kitu katika maisha yake ni mwongozo, kila kitu katika maisha yake ni maelekezo kwenye maisha ya Muislamu kila zama atakayokuwepo. Ayuha almuslimuna ibadallah, tutumie fursa hii ya muda mfupi kwenye khutba ya Ijumaa ya leo tuzungumzie walau mafunzo manne Muhimu tunayojifunza kwenye safari ya hijra ya Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Lakini safari hii nitaanza kutaja kikosi kazi kwenye safari hii ya Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam, na huenda sehemu kubwa ya faida tutaitolea hapo, ukiwachilia mbali muhusika wa safari yenyewe ambaye ni Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam, pamoja na yule aliyesuhubiana naye ambaye ni Abu Bakar Siddiq radhiyallahu ta'ala anhu. Hawa wawili wahusika wakuu tuwaeke pembeni, lakini kulikuwa na watu wengine watano walioshiriki kwenye safari hii ya Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam, walioandaliwa na Mtume alayhi salatu wassalam kwa ajili ya kufanikisha safari hii ya kihistoria, safari hii adhimu. Ilikuwa ni timu ya watu watano, wachapakazi, majasiri, mahodari, waliochaguliwa na Mtume alayhi salatu wassalam ili wawe ni sababu ya kufanikisha hii safari. Mtu wa kwanza ni Abdullahi ibn Abi Bakar Siddiq, kijana wa Abu Bakar Siddiq. Huyu kazi yake kubwa ilikuwa ni nini? Kazi yake kubwa wakati Mtume alayhi salatu wassalam amejificha kwenye gharu Thawr, yeye mchana anahudhuria katika majlisi za Makuraish kusikiliza wanaongea nini kuhusiana na kutokuwepo kwa Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, na wanapanga mipango gani. Jioni anakwenda kwenye pango, anawapa taarifa kwamba leo Makuraish kuhusiana na nyinyi wamejadili 1 2 3. Kwa hiyo Mtume yuko pangoni, lakini anapata habari zinazoendelea mjini, hasa zile zinazohusu safari yake. Kiungo cha pili alikuwa ni Asma bintu Abi Bakar Siddiq, binti wa Abu Bakar Siddiq. Huyu kama alivyo Abdullah kijana wa Abu Bakar, na huyu Asma binti wa Abu Bakar. Kazi yake kubwa ilikuwa ni nini? Huyu ilikuwa kazi yake ni kupeleka huduma ya chakula sehemu ambayo Mtume alayhi salatu wassalam amejificha pamoja na Abu Bakar. Zingatia pia jinsia yake, ni wa kike. Mtu wa tatu katika hawa watu watano ni Amir ibn Fuhaira. Amir ibn Fuhaira tunaweza tukasema ni kijana wa kazi wa Abu Bakar Siddiq radhiallahu ta'ala anhu, na kazi yake kubwa ilikuwa ni kuchunga mbuzi. Anawapitisha mle mle wanapopita wengine kwa ajili ya kupeleka kama ni chakula au taarifa. Anawapitisha hawa mbuzi mchana, jioni wanakuwa pangoni, anakamua maziwa, inakuwa ni kwa ajili ya Mtume na Abu Bakar Siddiq, alafu anawarudisha mjini. Kwa hiyo kazi kubwa ya huyu Amir ibn Fuhaira katika kuchunga kwake mbuzi ni kuondoa athari za nyayo kwa wale wanaopita, lakini pia kupeleka huduma ya maziwa. Mtu wa nne ni Ali ibn Abi Talib radhiallahu anhu. Kazi yake tunaijua. Huyu aliachwa kwenye nyumba ya Mtume alayhi salatu wassalam, alalie kitanda alichokuwa analalia Mtume alayhi salatu wassalam, lakini jukumu si kulala. Jukumu aliachiwa zile amana alizokuwa nazo Mtume alayhi salatu wassalam za Makuraish, ili Ali ibn Abi Talib azirudishe kwa wahusika. Mtu wa tano hakuwa Muislamu, lakini alishiriki kwenye safari ya Mtume alayhi salatu wassalam, wa huwa Abdullah ibn Urayqit. Huyu kazi yake alikodishwa, huyu alishiriki kwenye hii safari kwa malipo, na huyu alikuwa ni mtaalamu wa njia. Kwa hiyo Mtume alayhi salatu wassalam alimchukua huyu mtu kwa malipo ili awaongoze njia kutoka Makka kwenda Madina. Wakamwambia, chukua hawa farasi wawili ambao tutapanda sisi na wewe, tukutane baada ya siku tatu Gharu Thawr. Hii ni timu kazi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Na kwenye hii timu iliyochaguliwa na Mtume alayhi salatu wasalam tuna mambo kadhaa ya kujifunza. Jambo la kwanza, tukumbuke Mtume alayhi salatu wasalam baada ya Makuraish kutambua kwamba tayari alishatoka ndani ya nyumba yake, amekimbia kwa lugha walioitumia, walianza kumtafuta kwa udi na uvumba. Wakatangaza dau kwamba yoyote atakayetuletea Muhammad hayyan au mayita, akiwa yuko hai au amekufa, tutampa ngamia 100. Ni dau kubwa sana. Ngamia 100 ni pesa nyingi sana, ni utajiri mkubwa sana. Yoyote atakayemleta Muhammad, Yuko hai au amekufa, zawadi yake ni ngamia 100. Ni kipindi ambacho Makuraish walichachamaa katika kumsaka na kumtafuta Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam, wakati huku nyuma kuna watu watano wana taarifa, na walipata taarifa pia kuwa mtume anatafutwa na atakayemleta zawadi yake ni ngamia 100. Watu watano wanajua mtume yuko wapi sallallahu alayhi wa alihi wasallam, lakini walimuuza mtume kwa tamaa ya pesa? Abadan. Funzo tunalolipata hapa ni umuhimu wa kutunza siri. Taarifa yoyote uliopewa kama siri, hakika kuitunza siri hiyo ni amana na ni jukumu la kisheria. Wanazuoni wanazigawa siri sehemu mbili. Wanasema siri ya kwanza ni siri yako wewe mwenyewe, hii pia unatakiwa usiifichue. Anasema Ali ibn Abi Talib, sirruka asiruka, sirruka asiruka, fa idha afshaitahu sirta asirahu. Siri yako unaimiliki, lakini ukiifichua wewe unamilikiwa na hiyo siri. Anayejua siri zako, siku mkikosana anakutisha kila saa, au niseme usiseme bana, yaishe. Ulimwambia mwenyewe, siri yako inakutesa. Kwa hiyo hata siri yako itunze. Ndio maana mshairi aliwahi kusema, idha almar'u afsha sirrahu bilisanihi walama alayhi ghayrahu fahuwa ahmaqu, idha daqa sadru almar'i an sirri nafsihi fasadru alladhi yastawdi'u sirra adyaqu. Idha almar'u afsha sirrahu bilisanihi, kama mtu atafichua siri yake kwa ulimi wake, atamwambia mwingine, walama alayhi ghayrahu fahuwa ahmaq, alafu akamlaumu huyo mwingine kwa kuisema, huyu aliyotoa siri ndio mpumbavu. Idha dhaqa sadru almar'i an sirri nafsihi, kama kifua chako kimekuwa kidogo, umeshindwa kutunza siri yako, fasadru alladhi yastawdi'u sirra adyaqu, kifua cha yule ambaye unampa siri ni kidogo zaidi kuliko chako. Hii ni siri ya kwanza, siri inayokuhusu wewe mwenyewe itunze. Kama hakuna haja ya kuisema usiseme. Na wanazuoni wanatuambia miongoni mwa sababu kubwa za kufanikisha mission zetu ni pamoja na usiri kwenye hizo mission. Kuna hatua mambo hayatakiwi kujulikana na kila mtu, yaende hivyo, kwa sababu kuna watu wakijua kabla wataharibu. Kwa hiyo siri yako pia ihifadhi, hasa pale panapohusiana na mafanikio. Lakini jambo la pili ni siri uliopewa na mtu ukaambiwa hii ni siri, itunze siri hiyo. Kwa nini? Kwa sababu siri unayopewa ni amana. Qala alayhi salatu wassalam, idha haddatha ar-rajulu bil hadith thumma iltafata fahiya amana. Unapoona mtu anakwambia jambo alafu anaangalia kulia kushoto ili aone kama yupo anaisikia, basi hicho unachoambiwa ni amana, ni siri, itunze. Na kufichua siri ni alama za unafiki. Qala alayhi salatu wassalam, ayatul munafiqi thalathun, idha haddatha kadhaba, wa idha wa'ada akhlafa, wa idha tumina khan. Anapoaminiwa anafanya khiana. Katika kuaminiwa ni pamoja na kupewa siri. Ndio maana wema waliotangulia walikuwa wanawalea hata watoto wao juu ya utaratibu wa kulinda siri. Abbas radhiallahu anhu, baba yake Abdullah as-sahabiyu al-ma'ruf Abdullah ibn Abbas, akiwa kijana mdogo anahusiwa na baba yake, anaambiwa ya waladi, ewe mwanangu, inni ara hadha ar-rajula yuqaddimuka ala al-ashyakh, mimi namuona huyu mtu, anamkusudia Umar ibn al-Khattab amirul mu'minin, namuona huyu mtu bi maana amir al-mu'minin anakupa nafasi kuliko hata watu wazima, anakupenda sana kwa ilmu yako, labda kwa maarifa yako. Fahfadh anni khamsa. Sasa ili uendelee kubaki na nafasi hiyo na kuhusia mambo matano yazingatie sana. La tufshiyanna lahu sirra, wala taqtabanna indahu ahada, wala tujriyanna alayhi kadhiba, wala ta'siyanna lahu amra. Akamwambia nakuhusia mambo matano. Jambo la kwanza katika hayo matano, usifichue siri atakayokupa kama siri. Wa hadha huwa shahid. La tufshiyanna lahu sirra, usifichue utakachoambiwa na Amirul Mu'minin kuwa ni siri, ibaki kuwa ni siri. Ummu Sulaim, mama yake Anas ibn Malik, siku moja mwanawe Anas ibn Malik alichelewa kurudi nyumbani, akamuuliza, ya waladi ma habasak, ewe mwanangu, kitu gani kimekuchelewesha huko? Anas ibn Malik akasema, ba'athani Rasulullah Sallallahu alayhi wa alihi wasallam lihaja, Bwana Mtume alayhi salatu wasalam aliniagiza kwa jambo fulani. Mama yake akamuuliza, ayu haja, haja gani, jambo gani? Akasema, innaha sirru rasulillahi sallallahu alayhi wa alihi wasallam, hilo jambo ni siri ya Mtume alayhi salatu wassalam. Ummu Sulaim akamwambia mwanawe, la tuhadithanna bisirri rasulillah sallallahu alayhi wa alihi wasallam ahada, kama ni siri amekupa Mtume, tafadhali usimuelezee yoyote. Hata mama hajamlazimisha kwamba mimi mama yako niambie, bali aliendelea kusisitiza, maadamu ni siri basi endelea kutunza siri ya Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Hawa watano walijua hii habari, lakini walijua kwamba habari hii ni habari ya siri kweli, wakawa ni wakweli katika kutunza amana, pamoja na kughuriwa kwa zawadi kubwa, donge nono, lakini waliangalia thamani ya uaminifu. Huenda kwa Waislamu kwenye hii timu ya watu watano isiwe ajabu, lakini ajabu kwa huyu ambaye si Muislamu, Abdullah ibn Urayqit. Hivi mnaamini ujira aliopewa na Mtume ulikuwa mkubwa kuliko ngamia 100? Naamini ujira aliopewa na Mtume haukuwa mkubwa, lakini hal amana, lakini ni uaminifu ambao watu wamelelewa katika uaminifu huo. Sisi leo tuko tayari kumtia kwenye matatizo Muislamu mwenzetu, akanyanyasike, akataabike, akaumie, inawezekana kwa kiasi kidogo. Leo si wapo ambao akipewa 50,000 anatoa roho ya mtu, sio mnyama, 50,000 tu anatoa roho ya mtu. Uaminifu umepotea. Sasa katika mafunzo makubwa ya kujifunza kwenye safari hii ya Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam, tuzilee nafsi zetu ala hifdhi al-amana, juu ya kutunza amana, na miongoni mwa amana ni siri. Imekuja katika hadithi, wallahu a'lam, istainu ala imdai umurikum bilkitman, wakati mnataka kuyafanikisha mambo yenu basi tumieni sana usiri. Ndiyo maana Nabiyullah Yaqub alimuhusia mwanawe Yusuf baada ya kumweleza baba yake, ya abati inni raaitu ahada ashara kawkaba wash-shamsa wal-qamara raaituhum li sajidin, qala ya bunayya la taqsus ru'yaka ala ikhwatika fayakidu laka kaida. Kumbe kuna baadhi ya mambo yanayokuhusu ya kheri, hata ndugu zako wa damu hawatakiwi kujua, wanaweza kukuhusudu. Kutunza siri ni funzo tunalolipata kwenye safari hii ya hijra ya Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Ad-darsu thani, funzo la pili, wujubu raddi al-amanati ila ahliha, umuhimu na ulazima wa kurudisha amana ulizonazo kwa wahusika. Unapoaminiwa ukapewa kitu fulani, e bana, hiki kitu nitakuja kuchukua baada ya mwezi, mwenyewe akija baada ya mwezi akikute. Na hapa pia wengi kati yetu tumefeli. Unaweza ukaaminiwa ukapewa pesa, kweli shida zimekuzunguka kila kona, ukaona kwa shida hizi hata nikija kumweleza aliyenipa amana atanielewa tu, wacha nichukue kidogo. Na inawezekana ukajikopesha kwa nia kwamba ndani ya mwezi mzunguko unavyokwenda nitarudisha. Mwezi umeisha, hamna kitu. Anakuja mwenye amana yake, bana, nipe amana yangu. Unajua hapa katikati mtoto aliumwa, mambo yalikwenda hivi, si unajua tena, ndio binadamu. Kwa hiyo chukua nusu nusu, nitakumalizia. Hata akisema sawa, wewe tayari uaminifu huna. Somo hili tunalipata wapi? Kwenye hijra ya Mtume alayhi salatu wassalam, ni pale ambapo Mtume alayhi salatu wassalam alimuacha Ali ibn Abi Talib na lengo kubwa la kumwacha Makka ili arudishe amana zile zilizokuwa kwa Mtume alayhi salatu wassalam kwa wahusika. Tunatambua Mtume alayhi salatu wassalam kwa Makuraish alikuwa ni as-sadiqu al-amin, na hii ni sifa aliyokuwa nayo. Alikuwa mkweli na alikuwa mwaminifu. Alipokuja na utume ama alipopewa utume, walimkataa kwenye utume, lakini kwenye kumwamini walikuwa bado wanamwamini. Fikiria imepita miaka mingapi mtume anafanya hijra tangu apewe utume. Makka amekaa miaka 13, lakini mpaka anafanya hijra bado ana baadhi ya amana za Makuraish. Yani yeye ni mtume, kwenye utume walimkataa, lakini kwenye kumwamini kwenye mengine walikuwa bado anaendelea kumwamini. Mtume hakufanya khiana.
Kwamba leo unafanya hijra, hawa wamenitesa, wamenyanyasa, kwa hiyo naondoka na mali zao. Hapana. Kwa hiyo amana ya mtu unatakiwa uirudishe, hata kama aliyekupa amana si Muislamu. Usitengeneze uhalali wa kumdhulumu mtu ukaanza kwanza, huyu sio Muislamu, huyu atakuwa kafiri tu, mali yake halali, sijui damu yake halali, nikichukua kuna ubaya gani? Ulichukua ili ule au ulichukua ili utunze? Allah azza wa jalla anatuambia ndani ya Qur'an, inna Allaha ya'murukum an tu'addu al-amanati ila ahliha. Allah azza wa jalla anakuamuruni mrudishe amana kwa wenyewe. Ukirudi katika vitabu vya tafsiri, sababu ya kuteremka aya hii inastaajabisha na inashangaza. Haikuwa sababu ya kuteremka aya hii labda sahaba katika masahaba, la, ni bwana mmoja ambaye wakati huo aya inateremka hakuwa Muislamu, Uthman ibn Talha. Huyu Uthman ibn Talha alikuwa ndiye anayeshika ufunguo wa Al-Kaaba. Mtume alayhi salatu wassalam mwaka wa 8 wakati anakwenda kuukomboa mji wa Makka, ukawa uko chini ya Waislamu ikiwa ni pamoja na Al-Kaaba. Watu wakataka kuingia ndani ya Al-Kaaba, mwenye funguo ni nani? Ni Uthman, wakati huo si Muislamu. Akapanda juu ya Al-Kaaba ili asitoe funguo. Lete funguo, sitaki. Akaambiwa anayetaka funguo ni Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Akatoa ile funguo, mlango ukafunguliwa, watu wakaingia ndani, wakaitahirisha Al-Kaaba, wakatoa masanamu, Mtume akaswali ndani yake rak'atain. Al-Abbas, kwa sababu familia yao ilikuwa ina jukumu ya kunywisha maji mahujaji, akataka apewe na ufunguo, awe na asiqaya wa sadana. Akamwomba Mtume apewe ile funguo. Ikateremka kauli ya Allah azza wa jalla, inna Allaha ya'murukum an tuaddu al-amanati ila ahliha, Allah anakuamrisheni mrudishe amana kwa wahusika. Hiyo funguo imetoka kwa nani? Uthman ibn Talha. Rudisheni kwa Uthman, na si Muislamu. Akarudishiwa Uthman, akastaajabu yeye mwenyewe, kwa nini? Akaambiwa Allah azza wa jalla ametuamrisha turudishe amana kwa wahusika, na kinachokusudiwa hapa ni pamoja na hii funguo. Haya ni maagizo ya Allah, chukua hii funguo, siku tukihitaji kuingia tutachukua funguo kwako. Yule bwana akastaajabu. Leo ni siku ambayo Waislamu wanapata izza, wameukomboa mji wa Makka, narudishiwa funguo mimi ambaye si Muislamu. Akasema ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan Rasulullah. Bwana Mtume akatangaza, kuanzia sasa hii funguo itabaki kwenye ukoo wenu na kizazi chenu, hatoichukua kwenu isipokuwa dhalim. Na mpaka leo funguo bado iko kwenye familia hiyo ya kina Uthman, haipo kwa familia ya wafalme Saudia mpaka sasa, iko kwenye familia hiyo kwa agizo hili la Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Haya ni mafunzo ya kuwa waaminifu tunayoyapata kwenye hijra ya Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Je, Waislamu wa zama hizi ni waaminifu? Hivi mnahisi Mtume ingekula zile amana ingekuwa kuna kosa gani? Tunaweza kutafuta uhalali kwa namna yoyote na ukapatikana uhalali. Wamemnyanyasa, wamemuonea, wamemdhulumu, wamemtenga. Lau ingeondoka nazo ingekuwa na sababu nyingi za uhalali, kwamba kwa haya walionifanyia 1, 2, 3, mimi ni halali kuondoka na hizi amana. Lakini huu ni mlango mwingine. Addil amanata ila man itamanaka wala takhun man khanaka, rudisha amana kwa aliyekuamini, usimlipe khiana aliyekufanyia khiana. Wa min al-amanat, na katika amana jamani, madeni. Katika amana madeni. Wana sunna tuko vizuri sana kwa kukimbia kulipa madeni. Sizungumzii Waislamu umum, nazungumzia wana sunna ambao wanajitahidi kufuata mafundisho na sunna za Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Mmewaumiza sana watu, watu wanawataja sana vibaya kiasi ya kwamba mtu anaogopa kumkopesha mwana sunna, maana asipomlipa amfanyaje? Akimpeleka mahakamani, shekhe, Uislamu hautaki hivyo. Ndo anakumbuka Uislamu wakati anadaiwa. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum. Alhamdulillah hamdal hamidin washukru lillahi shukra shakirin Wassalatu wassalam ala almab'uth rahmatan lilalamin nabiyina Muhammad ibn Abdullah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wattabi'ina lahum bi ihsanin ila yawmiddin. Ibadallah, nakuhusieni tena pamoja na kuihusia nafsi yangu juu ya kumcha Allah azza wa jalla, falaqad faz wa najal muttaqun. Lengo ilikuwa tutaje mafunzo manne katika safari ya hijra ya Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam, lakini kwa kuwa muda si rafiki, naomba tutosheke na haya mawili. Tukiweza kuyafanyia kazi, hakika yataleta mabadiliko makubwa sana katika maisha yetu. Kwa munasaba wa mwezi huu wa Muharram, tunayatambua mafundisho ya Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam kuwa katika mambo aliyoelekeza ni pamoja na kufunga Ashura. Funga ya mwezi wa Muharram kwa ujumla ndiyo funga bora baada ya mwezi wa Ramadhan. Qala alayhi salatu wassalam, afdalu siyam ba'da shahri Ramadhan shahrullahi alladhi tad'unahu almuharram. Funga bora baada ya funga ya mwezi wa Ramadhan ni funga tunayotakiwa kufunga ndani ya mwezi wa Allah ambao tunauita al-Muharram, na tuko ndani ya Muharram. Lakini ndani ya Muharram ziko siku ambazo Mtume alayhi salatu wassalam kasisitiza zaidi watu wafunge, ikiwa ni siku ya Ashura, siku ya 10 katika mwezi huu wa Al-Muharram, ambapo matarajio ni siku ya Jumanne insha Allahu taala. Imekuja katika hadithi aliyopokea Imam Muslim min hadithi Abi Qatada al-Ansari radiyallahu anhu anna rajulan sa'ala Rasul Allah sallallahu alayhi wa alihi wasallam an siyami Ashura. Abu Qatada al-Ansari anasimulia kuwa kuna mtu mmoja aliwahi kumuuliza Mtume alayhi salatu wassalam kuhusiana na funga ya Ashura. Akasema alayhi salatu wassalam, ahtasibu ala Allah an yukaffira sanata allati qabla, nataraji kwa kufunga siku ya Ashura, nataraji Allah anisamehe madhambi ya mwaka mzima kabla. Hizi ni fadhila kubwa zinazopatikana kwenye kufunga siku ya Ashura. Lakini Mtume alayhi salatu wassalam baada ya kuelezewa na masahaba zake kwamba hii siku ya 10 Mayahudi pia wanaifunga, na Mtume alayhi salatu wassalam alikuwa na hirsi ya kukhtalifiana, ya kwenda tofauti na Mayahudi, akasema mwakani kama tutakuwepo nitafunga siku ya 9 kadhalika, lakini hakufika hiyo mwakani aliyotarajia kuifika. Hivyo wanasema ahlul ilmi alayhim rahmatullahi ta'ala, ukamilifu wa kufunga Ashura ni kufunga Tasua na Ashura, bimaana kufunga tarehe 9 na kufunga tarehe 10. Lakini yule ambaye hataweza, hata akifunga Ashura peke yake siku moja, faqad asaba sunna, kwa sababu Mtume alayhi salatu wassalam naye pia alikuwa anafunga Ashura. Bishara, hakika wiki hii ambayo tutaanza kufunga Ashura ni wiki iliyojaa fadhila, kwa kuwa funga za sunna zinafuatana. Kwa wale wanaopenda ibada ya kufunga, hakika kuanzia siku ya 9 kuna mnyororo hapo, kuna cheni ya funga za sunna. Siku ya 9 yenyewe ni siku ya Jumatatu. Kwa hiyo utapata Ashura, Tasua na utapata Yaumul Ithnain kama utakusanya nia kwa funga hiyo ya siku moja. Siku inayofuata mwezi 10 itakuwa ni Ashura, utafunga. Mbeleni kidogo kuna Alhamis, kuna hiyo sunna. Alafu zinafuata ayyamul bid athalatha, mwezi 13, mwezi 14 na mwezi 15. Ni fursa kwa wapenda kheri, kwa yule ambaye anawasaa azifunge zote hizi kwa ajili ya kutafuta fadhila za asiyam. Ayuha almuslimuna ibadallah, tunatambua kwamba mwezi huu wa Muharram pamoja na mema haya tunayohimizana, lakini wapo ambao mwezi huu kwao inakuwa ni fursa ya kumkosea Allah azza wa jalla, ya kumuasi Allah azza wa jalla, ya kwenda kinyume na maelekezo ya Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Mtawaona baadhi ya watu wanapita na barabarani wakiwa wamefunga vitambara vyeusi vichwani mwao, na huenda wakawa wamevaa fulana nyeusi, eti wanaomboleza kifo cha Al-Husayn ibn Ali, mjukuu wa Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Tumebainisha mara kadhaa Kwamba haya si maelekezo wala si mafundisho ya Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Ni muhimu tulitambue hilo na tuendelee kulitambua, lakini zaidi ya hapo tuzitanabahishe familia zetu, vijana wetu, watoto wetu, na tuwaeleze uovu na ubaya huu ambao unafanywa inapoingia misimu kama hii. Tunamwomba Allah azza wa jalla atujalie miongoni mwa watu wa kheri na atupe taufiki ya kufanya kheri. Ibadallah, الله عظم قدر جاه محمد وأناله فضلا لديه عظيما في محكم التنزيل قال لخلقه صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. اللهم اهدنا واهد بنا وأصلحنا وأصلح بنا، حبب إلينا الإيمان وزينه في قلوبنا، وكره إلينا الكفر والفسوق والعصيان، واجعلنا من الراشدين برحمتك يا أرحم الراحمين. وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين.